Walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna binuri alfahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa'a sudurina wa jilaa'a humumina wa ghumumina wa dhahaba ahzanina wa kaffaratan lisayiatina wa ziyadatan fi a'malina wa a'marina wa barakatan fi arzaqina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna wa fahimna minhu ma qara'na warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafa an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yardaka 'anna ya rabbal alamin waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alaina. Ili nasi tupate kujifundisha. Mwenyezi Mungu anasema wa inna min shi'atihi la Ibrahima, na hakika Ibrahim ni katika kundi lake, na hakika Ibrahim ni katika kundi lake. Kundi lake nani? Nuh alayhi salam, kwamba huyu naye ni katika kundi lake, kama wanavyosema wanachuoni kwamba haipingiki kwamba waliwafikiana katika furui za sheria, kwamba sheria aliyokuja nayo Nuhu alayhi salam na ndio ile ile aliyoendeleza Ibrahimu alayhi salam, na hii ndio ilivyo. Walaqad arsalna min kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu at-taghut. Sawa sawa. Faminhum man haqqat alaihim dhalala, mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu anasema hakika nimepeleka katika kila umma, nimempeleka mtume, na neno ni hilo hilo analokuja kila mtume katika umma, ani'budullaha wajtanibu at-taghut. Sawa eh? Muabuduni Mwenyezi Mungu na acheni kukiabudu kila kisichokuwa Mwenyezi Mungu. Hakuna mtume hata mmoja amekuja kinyume na neno hilo. Tumeelewa na? Asili ya itikadi ni moja kwa mitume yote, ni la ilaha illa Allah. Basi hakuna mola isipokuwa Allahu jalla jalalu. Kwa hiyo mitume yote imekuja na akida hiyo hiyo. Ndio haya anayosema Mwenyezi Mungu hapa, mitume yote imekuja na hilo la ilaha illa Allah. Kwa maana hiyo dini ni moja tu katika msingi wa akida. Ukiona mtu anasema anatofautisha akida, hiyo ingine hiyo, lakini dini ni basi, hapana Mungu wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah jalla jalalu. Inawezekana ikapatikana tofauti tu ya furui za sheria. Tumeelewa na?
Hiyo inakuja kutokana na kuzingatia mazingira ya watu katika zama wanazoishi. Inaweza kuwa upande fulani kuna umma fulani kuna jambo wameambiwa ni haramu, lakini upande fulani jambo likawa halali. Tumeelewa na sawa sawa? Inaweza ikatokea hiyo, lakini ile haitofautishi zikawa ni dini mbili, kwa sababu ad-dinu aqidatun wa sharia.
Sharia, aqida na sharia.
Ad-dinu aqidatun wa sharia. Dini kwanza ni akida, alafu na sheria. Kwa hiyo hapa kwenye akida ni hii moja tu, wanaweza wakatofautiana katika vipengele fulani fulani vya kisheria. Hayo ukisoma fani ya sheria unaweza ukaonyeshwa. Umeelewana vizuri? Lakini nani wa kuabudiwa, hiyo ndio akida hiyo. Kuhusiana na moto na pepo, hiyo ndio akida. Kuhusiana na malaika na viumbe na akiwemo majini, hiyo nini? Ni moja tu. Hamna dini ya no, hakuna mtume aliyokuja akaja na tofauti ya maelezo ya kiitikadi. Mungu ni mmoja tu, sawa sawa. Lakini sheria inategemea pale ilipo. Mfano wakati ule, tizama watoto wa Adam, watoto wa Mwenyezi Mungu aliruhusu waoane kwa sababu umma ndio unafanyaje, unaanza sasa, watu ndio wao wao tu, na inatakiwa sasa utaratibu wa kuongeza watu, lazima watu waoane, wazaane. Kwa hiyo ikawa kaka anaweza akamuoa dada yake, kaka anaweza akamuoa dada yake. Sheria hiyo sasa sio akida, hiyo nini? Sheria wakati ule ilikuwa hivyo. Kwa hiyo Adam alikuwa akizaa watoto mapacha, Kurwa na Doto. Kurwa na Doto hawa ni mbea mbili tofauti, mke na mume. Kisha anazaa pacha lingine, Kurwa na Doto, vile vile mume na mke. Kwa hiyo ikaruhusu sasa pacha wa huku anaweza kumuoa pacha wa kule. Hiyo ni sheria. Lakini akida ndio haya yanayosema hapa, wa inna min shi'atihi la Ibrahim, na kwa haki Ibrahim ni katika kundi lake la la ilaha illa Allah. Wanachuoni wanasema kwa vile amesema min shi'atihi, yaonekana hata furui za sheria yao sehemu kubwa ilikuwa imepatana, japokuwa muda uliokuwepo kati ya Ibrahim na Nuhu ni mwingi kidogo, ni miaka 2640, miaka 2640. Karne ngapi? Karne 24. Karne kati ya Ibrahimu na Nuhu, karne 20 na ngapi? Na sita,
24.
2424 bwana, na miaka 40. Sawa sawa, miaka 2640. Kwa hiyo karne 24 na miaka kama 60 hivi. Jamani, kwani karne moja miaka mingapi? Sasa hapa karne ngapi? Hazifiki 26. 2624, 26 na miaka 40. Sawa sawa, tumeelewana eh? Hayo mambo ya saumu hayo. Sasa cha ajabu hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Ibrahimu ni katika kundi la nani? La Nuh. Katikati kuna karne 26 na miaka 40. Miaka mingi sana eh?
Baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mtangulizi wake Isa ibnu Maryam ni miaka 570. Muda mrefu ni upi? Nuhu na wao wawe kitu kimoja, lakini kati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Isa alayhi salamu wawe tofauti. Wakati wao ni miaka mingapi tu? 500. Karne ngapi? Karne 5 na miaka 71. Kwa hiyo utakuta akili inakataa. Tumeelewa na? Adam na Nuhu alayhi salam karne 10 na kundi ni hili moja. Kwa mnatakiwa vitu kama hivi mpate kuvijua kwa ajili ya kuongeza maalumati na kujitengezea hoja. Tumeelewa na? Vitu muhimu hivi.